Unapogundua kwamba Mungu amekuitia nini, uwe mwalimu, uwe injinia, uwe mdaktari, uwe nani, katika ile kazi aliyokupa basi uzae matunda kule ndani, upate faida, ibadilishe na ile status yako na kuiletea familia heshima, na Mungu ataheshimika pia kwa kupitia wewe.
Uwe na matokeo kwa kweli. Hiki ni kitu muhimu sana.
Hakuna kitu ambacho kinaangusha masuala ya kiimani kama watu kupoteza sifa za mafanikio, kwa sababu unaonekana sasa kama Mungu wako hakufanikishi.
Mafanikio.
Sasa ana kazi gani yani anafanya kwenye maisha? Yani anafurahia tu uumbaji aliyokuumba, alafu wewe una struggle, unateseka.
Unabaki katika
Lakini ukisoma maandiko yanaweka wazi kwamba Mungu hatesi wanadamu na wala hawezi kufurahia kitu cha namna hiyo.
Mm. Kweli.